Bana, mambo vipi? Mimi naitwa Cisco, hii ni Data Sports. Hakika no bla bla. Leo hii tumekuja kupiga story hapa Clown FM, lakini kubwa zaidi bwana, tumemfuata mtaalam kwenye uchambuzi wa mpira wa miguu GEOFF LEA. Huyu ni mwamba kweli kweli na ni mkongwe wa hizi kazi. Bana, mambo ni mazito. Unajua nini hasa ambacho tumekuja kuzungumza? Basi endelea kuwa nasi sako kwa bako ili usilelee matangazo yetu jadidi kweli kweli, isiyokuwa na shida wala shaka yoyote. Anaopewa nguvu kubwa mno na Bati Quality ambayo ni kampuni bora Tanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote za migongo mipana, migongo midogo, mfano wa kigae na zile zenye matili ya chenga chenga ambazo zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapelekewa bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Misumari pia utapewa kama zawadi, lakini ziko ofa nyingi ikiwemo simu ya kiganjani kama zawadi pindi tu utakaponunua bati nyingi kutoka kiwandani kupitia kampuni bora na pendwa ya Bati Quality. Karibu sasa tuzungumze naye GEOFF LEA kuhusiana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hili ni dirisha dogo la usajili, ziko taarifa za nani anaingia, sijui nani anatoka, mambo mengi mno, lakini GEOFF LEA tutuambie kwa uchache hasa, kwanza anaionaje klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, imemalizaje msimu huu, nusu msimu wa mwaka 2024 kuelekea 2025? Nini hasa ambacho anakiona kwenye klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba? Bro Jeff, uko vizuri?
Na Mungu anasaidia, mambo vipi?
Hata tunamshukuru Mungu kaka, uzima huko hatulalamiki.
Naam.
Yes. Bwana Simba wamemaliza na wao. Wamemaliza nusu msimu kwa maana ya kwanza, duru la kwanza limekata. Lakini ukitazama trend ya mechi za hivi karibuni, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kama vile walikuwa wanapata matokeo fulani hivi ambayo hayaridhishi, yani kwa maana ya bao moja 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 moja. Kwa baadhi ya wanasoka wanasema kama vile hawajaizoea Simba kuiona hii. Wewe unaonaje mtazamo wako kwanza kabla hujatazama hiki ambacho mimi nimekiandaa leo hii?
Siwezi kuelewa labda wanamaanisha nini, kwa sababu unajua unatakiwa uwaulize kwamba wao ni Simba ipi waliozoea kuiona, kwa sababu tunachojua sisi ni kwamba katika misimu mitatu iliyopita Simba hawajachukua ubingwa. Kwa hiyo kama walikuwa hawachukui ubingwa, maana yake walikuwa hawashindi mechi za kutosha.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo wanaposema kwamba hawajazoea kuiona Simba, nadhani labda wanamaanisha hawajazoea kuiona Simba kwa miaka ya hivi karibuni, baada ya nusu hii ya kwanza ya ligi kuwa kwenye nafasi hii walioko, kwa sababu nadhani ukijaribu kupiga mahesabu kwenye misimu yote ambayo Yanga amechukua ubingwa, by the time ligi inafika katikati, wao walikuwa tayari wamesha establish gap la point 3, 5, lakini kwa sasa hivi ni tofauti kidogo.
Okay. Yeah.
Wamezidiwa point 1, lakini Simba nadhani wameongoza ligi kwa kipindi kirefu kiasi, kwa karibu raundi 10 sasa hivi.
Yes.
Kwa hiyo sidhani kama ni accurate kusema hawajazoea kuiona Simba, unless labda wanamaanisha kwamba kuna nyakati walikuwa wanaiona Simba inacheza vizuri, lakini matokeo hayapatikani.
Yes.
Kwa hiyo as a fan unatakiwa uwe conscious na kinachoendelea kwenye timu yako, lakini uwe conscious katika, yani wewe unatambua nafasi ya timu yako, lakini katika muktadha sahihi.
Okay.
Sasa nadhani picha kubwa ni kwamba Simba imekosa ubingwa wa ligi kuu kwa misimu mitatu.
Yes.
Kwa hiyo shabiki, kile ambacho kinapaswa kuwa kichwani kwake sasa hivi ni kwamba timu yangu iko kwenye mbio za ubingwa kikamilifu, ina control destiny yake yenyewe, timu inazidi kuimarika. Nadhani hayo ndio angekuwa maoni sahihi.
Sawa, sasa kwa upande wako wewe nini hasa ambacho nakiona kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba mpaka sasa hivi nusu msimu wametamatisha kwa kuongoza ligi kwa tofauti ya pointi moja tu na anayemfuata nyuma yake kwa maana Young Africans? Simba wapi imekamilika na wapi hakujakamilika vizuri ili kuelekea kwenye duru la pili, labda waboreshe maeneo yapi waendelee kufanya vyema Simba hii ambayo iko chini ya Mwalimu Fadlu?
Ukiangalia Yanga wamefunga magoli 36, Simba wamefunga magoli 35.
Yes.
Simba wameruhusu magoli ya kufungwa 5 nadhani.
Yes. Yeah.
Na ukiangalia ni magoli 5 ambayo yamefungwa kwenye mechi tatu. Goli moja kwenye mechi dhidi ya Yanga, magoli mawili kwenye mechi dhidi ya Coastal Union na mawili kwenye mechi ya Kagera.
Coastal Union, yes. Mawili Kagera Sugar, yes.
Kamara ndio goalkeeper ambaye ana clean sheets nyingi kuliko.
Kipa yoyote yule. Yes.
Nadhani timu inazidi kuimarika kwenye maeneo mengi. Ukiangalia hata kwa mfano kwenye eneo la assists, Jean Charles Ahoua ana assist 5, anazidiwa assist 2 pekee na Faisal, na Jean Charles Ahoua ni midfielder.
Yeah. Yes. Yes.
Kwa hiyo kwa tukipima kitakwimu, ukiondoa perception za watu, kwa sababu mimi Huwa sipendi kuzingatia sana yale ambayo yanazungumzwa ambayo hayana uhalisia, kwa sababu ukimsikiliza mtu kwa mfano anaiongelea Simba, unaweza ukadhani labda wanaiongelea timu ambayo imeperform vibaya sana, lakini wanaongoza ligi, wamezidiwa goli moja tu la kufunga na mpinzani wao, wana magoli machache ambayo wamefungwa, clean sheet za kutosha.
Yeah. Yes. Ndio. Yes.
Kwa hiyo it's work in progress kwa timu ambayo imekosa ubingwa misimu mitatu mfululizo. Halafu msimu unaokuja una kundi kubwa la wachezaji wapya, una kocha mpya, benchi la ufundi karibu lote ukimwondoa labda Matola peke yake na meneja wa timu na coordinator ambao sio permanent members wa benchi la ufundi, then you realize kwamba so far so good, Simba wamefanya kazi nzuri sana, kwa sababu wengi tulitarajia kwamba Yanga ndio timu bora msimu huu, ndio wamefanya usajili mzuri, na wamefanya usajili mzuri kwa sababu wamesajili wachezaji ambao wanatoka kwenye ligi hapa hapa.
Yes.
Mwangalie Duke Abuya,
Chama.
mwangalie Chama, mwangalie hata Israel Mwenda sasa hivi, yaani wachezaji ambao wanaifahamu ligi. Kwa hiyo hawa ndio walitakiwa kuwa wanaongoza ligi sasa hivi.
Yes.
So for Simba msimu wa kwanza huu, nadhani kwangu mimi ni kazi nzuri inaendelea, na unaweza uka anticipate kwamba mwishoni mafanikio yanaweza kupatikana.
Sawa, GEOFF LEA huyo amejaribu kuzungumza kwa uzuri sana kile ambacho nakiona kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hiki nimekuja nacho baada ya kusikia maoni mbalimbali ya wadau na mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Wanaona kama timu yao hivi inacheza, lakini hawaridhishwi na kile ambacho kinapatikana uwanjani kwa sababu wanapata goli moja mara hivi mara vile. Huenda pia
Goli moja ni point 3 zinahesabika.
yes, lakini huenda Jeff, hii ni labda pressure wanayotiwa na mashabiki labda wa timu B, kwa sababu labda nyinyi mmepata goli moja imekuwa kusanya point 3, lakini wao wanaona wanatia ile pressure, magoli yenu yamekuwa hivi sasa, na wao wanashindwa labda kuelewa au kukabiliana na ile pressure.
No, ndio ninachokwambia kwamba mashabiki huwa wanapenda kuzungumza vitu bila context, bila muktadha, bila uhalisia, kwa sababu hao wanaosema hivyo wao wenyewe, ziko mechi wameshinda 1-0, ziko mechi ambazo hawakufunga goli kabisa.
Yeah. Ni kweli. Yes.
It's football, yani football iko hivyo, huwezi kuwa unashinda mechi zote kwa idadi kubwa ya magoli.
Yeah.
Hata Liverpool kwa mfano unaongoza ligi kuu ya England sasa hivi, iko mechi dhidi ya Nottingham Forest walifungwa, iko mechi dhidi ya timu kama Leicester walistruggle.
Yes. Yeah.
Sawa, iko kuna mechi wamecheza kwa mfano na Southampton, walihitaji penalty kushinda 3-2.
Yes.
Na hii ndio Liverpool ile ile ambayo imekwenda imemfunga West Ham goli 5. Kwa hiyo it's work in progress. Shabiki yeye anatamani kuona mambo yakitokea kila siku. Sasa kwenye football mambo hayatatokea kila siku kwa sababu ni unashindana na watu.
Yeah.
Haujui hawa watu wamejipanga vipi dhidi yako. Kwa hiyo sometimes kama watu wamekamia na mchezo umekuwa mgumu, you take what you can get.
Okay. Sawa, kwa mtazamo wako sasa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ili endelee kuwa bora sana, kwa sababu sasa hivi ni bora na ndio maana inaongoza ligi kuu. Si kwa bahati mbaya kuongoza ligi ambayo iko moto kweli kweli. Na walizidiwa ikumbukwe hapa kati point takriban 5 na klabu ya Yanga, lakini wamefanya kitu kizuri. Wanaweza kusema kama vile wame level scoreboard, lakini na wao sasa wameweka point 1 pale mbele. Hili kwenye duru la pili, mzunguko wa pili, waendelee kuwa bora na wafanye vizuri zaidi. Twende kwenye hili dirisha la usajili. Unadhani Simba wanastahili kulitumia hili dirisha la usajili kwa maeneo yapi kuboresha, ama wabaki na hiki kikosi chao kinatosha kabisa kubeba ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara?
No, unless labda kama kuna mchezaji outstanding sana anaweza kupatikana sokoni, then mimi kwangu hawa walioko ambao wamesajiliwa bado wanatosha, bado wanafanya kazi nzuri, na kile ambacho kocha amekuwa anakifanya anatakiwa tu aendelee kukifanya.
Yes. Yes. Ndio. Anahusishwa Allan Okello kutoka pale Uganda, kijana huyu mdogo kweli kweli, bado bado na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwenye vyanzo vyako imekaaje taarifa, imefika ama ni porojo za mjini?
Sijasikia chochote kumuhusu.
Yes.
Lakini pia sidhani kama eti kwa mfano ndio akija ndio atakuwa masihi kwamba ataisaidia Simba kushinda kila mechi, kwa sababu unakumbuka hata Mpanzu kwa mfano kwa jinsi alivyokuwa anazungumzwa.
Okay.
Yes, anacheza vizuri lakini ameshacheza mechi mbili tatu hajafunga bado, lakini kila mtu anaona kwamba huyu mtu anafanya vizuri, ni swala la muda tu.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo hakuna ushahidi kwamba huyu Okello akifika hapa yeye ndio atakidimua kuanzia mwanzo, atakuwa anafunga hat-trick kila siku, anamaliza mechi akiwa na magoli mawili, assist mbili. It doesn't work like that. Anaweza kuja akaflop. Kwa hiyo mimi naamini sana kwa hawa ambao tayari wapo.
Okay.
Naamini sana kwa hawa walioko kuendelea kupewa nafasi, wazidi kuimarika na timu.
Sawa, Jeffrey huyo amezungumza mengi na mazuri juu ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa yeye anavyoiona kitaalamu zaidi. Tuachane na zile soga ambazo zinapigwa mtaani. Lengo ni nini kutazama Simba hii? Jeffrey pia ametupa mfano mzuri. Simba misimu mitatu ilikuwaje? Na kwa nini tuione Simba hii inafanya vibaya? Wapi waboreshe? Amezungumza namna ambavyo Simba wanatakiwa kwenda kwenye dirisha dogo la usajili, lakini taarifa za Okello kwake hazikufika kabisa na ameshindwa kuzizungumzia. Lakini tumepata kuelewa kwamba kuna maneno ya kishabiki na maneno ya kiuchambuzi ambao watu wanaoelewa mpana juu ya mpira wa miguu. Mimi naitwa Cisco. Jeffrey hapa amezungumza mengi na mazuri. Nyuma ya kamera amesimama mwanadada anaitwa Odo Nuru. Tosha kusema waila lika masalam.